Je, uliwahi kukisoma kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe? Uliona uzembe ambao unapatikana mule, lakini leo hii hatuzungumzii uzembe huo, tunaizungumzia TP Mazembe ambayo ni timu ambayo ina profile kubwa unapozungumza soka la bara la Afrika. Na leo hii kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa wananchi watakuwa wakipepetwana na TP Mazembe kuanzia majira yale ya saa 10 kamili za jioni, ikiwa ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wakiwa nyumbani. Kwenye mchezo wa mwisho ambao walikutana Young Africans wakiwa ugenini pale Kongo, mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Itakuwaje leo hii ikiwa timu zote zina uhitaji wa alama tatu? Kwenye msimamo wa kundi A pale ligi ya mabingwa, TP Mazembe wao wakiwa na jumla ya alama zao 2, lakini pia Young Africans ikiwa na jumla ya alama 1 katika michezo mitatu ambayo wamekwisha kuicheza. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika, kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Lakini pia Rhino Perfume kwa wale ambao wanahitaji manukato mazuri kwa ajili ya kunukia, fika pale Tabata Bima kwa ajili ya kupata manukato hayo, lakini pia Mwananyamala manukato mazuri lakini kwa bei ambayo ni elekezi, kwa bei nafuu kabisa. Hivi ndivyo hali ilivyo. Nikitazama saa yangu mapema kabisa asubuhi, tayari wananchi kwa kiasi chake wamefika hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu ambao utatoa taswira kamili ya mchezo huo, mchezo ambao utakwenda kuanza majira yale ya saa 10 kamili. Ukitazama kuna kijani na njano za kutosha tu hapa zikiwa zinasubiri mageti kuweza kufunguliwa na hatimaye kuingia uwanjani na kwenda kushuhudia mchezo huo, wengine wakiwa wanatoka kwa makundi barabarani kuja hapa. Lakini pia nikitazama usalama ni wa hali ya juu kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa. Wapo mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wanasubiri muda uweze kufika na kuweza kuanza mchezo. Tupate nafasi pia kuzungumza na wananchi. Je, wanaonaje ikiwa ni kuna ile title ama moto ambayo inasema kwamba gusa achia twende kwao. Je, leo hii itakwenda kufanya kazi mbele ya TP Mazembe, wao wenyewe katika mkutano na wanahabari wakisema kwamba wamekuja hapa kufanya sherehe. Hivyo wananchi pia wajae kwa sababu wao mpira wao ni wa sherehe kama ambavyo wanashuhudia. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wamejitokeza, wafanya biashara pia, ndio muda wa fursa mbalimbali. Utaona wanaouza chakula, vinywaji, jezi pia ziko hapa. Kama umekuja uwanjani hauna jezi utazipata hapa. Lakini pia kinachosubiriwa hapa ni mageti tu yaweze kufunguliwa na wananchi wapate nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Bana, nipate nafasi pia ya kuzungumza na baadhi na mwananchi ambaye amefika mapema kweli kweli asubuhi hii ya leo kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Bana, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Umefika mapema kweli kweli.
Sio wananchi, hatuna baya, hatuna dogo tunasema. Yeah.
Matarajio yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huo?
Of course mwaka mpya na leo tumekuja kutambulisha falsafa yetu ya gusa achia twende kwao kimataifa. Maana hapa nchini imeshazoeleka, watu wameshaanza kuburudika. Sasa tunataka Afrika nzima wajue falsafa mpya ya Master German Machine ni aina gani ya mfumo. Kwa hiyo leo saa 10 kamili hapo tutakuwepo hapo kwa ajili ya kusambaza upendo, Afrika nzima ijue gusa achia ama touch release and attack TRA ni kitu gani.
Yaani hiyo sasa kwa Kiingereza unasemaje?
Kwa Kiingereza tunasema
Gusa achia twende kwao?
touch release and attack. Yaani gusa achia twende kwao.
Wewe. Hiyo ya Oxford yenyewe, sio ya Google.
Hiyo yenyewe ya Oxford yani. Ehe, wataalamu wa hizi kazi wanaelewa. Touch, release and attack. Leo tuna introduce kimataifa zaidi.
Na unadhani nafasi hiyo kwa sababu Mazembe pia alama tatu wanazitaka. Ukiangalia kwenye msimamo wao pia na wao hawako kwenye nafasi nzuri.
Na mkiangalia kwenye mechi iliyopita pale kwao, tulimiliki kila kitu. Takwimu zilikuwa upande wetu, on target, tulimiliki ball, lakini matokeo mwisho wa siku yakaja kutupa alama moja. Ile imetupa nguvu sisi kuelekea mechi hii ya marudiano. Ukiangalia group A jinsi lilivyo, nafasi ya pili anachukua MC Alger kwa pointi 4. Kwa hiyo ina maana sisi tukichanga karata zetu kwenye mechi tatu, tukishinda mechi tatu, tuna uwezo mzuri sana wa kufuzu kuelekea robo finali, na ndio maana mfumo huu umekliki sehemu yenyewe sana. Yaani mahala ambapo sisi tulikuwa tunataka, tumepoteza mechi mbili, ile ni kwa sababu kocha alikuwa ana inject hii falsafa. Sasa imeshaenea, fitness ya wachezaji iko vizuri, Kwa leo sasa ni pasi mbili upo golini kwa wapinzani. Pasi tatu kona, pasi ya pili on target, no doubt yani.
Mazembe mda huo anawasubiria tu.
Of course mfumo huu unaendana na quality. Quality si tunayo? Wachezaji wa AFCON tunao ambao wamesha qualify. Tunaye goalkeeper nambari 1 wa Mali hapa, sweeper keeper Diarra. Tunaye mabeki wa AFCON Baka na Jobu, shida iko wapi? Viungo wa boli Mudathiri Yahya, mbele yupo Dube kule, Prince tali tupu yani unaambiwa.
Wewe yani ukimtaja Prince unasikia raha.
Sasa hivi si amewaka? Ameanza na moja Mazembe, akaja na tatu, moja moja. Sasa hivi yuko sawa na yule striker wao mbavu yule wa timu pinzani wa ubaya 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 unini ule.
Kwa nini mnamuita mbavu lakini?
Kwani wewe umuoni jinsi alivyo? Miraba kama yote. Alafu mwisho wa siku magoli Dube sasa hivi amewaka. Yaani Dube amewaka alafu anaendana kasi kabisa na huu mfumo wa gusa achia. Kibwana amewaka, Dube kawaka. Huyo Mudathiri juzi kwenye goli 5 katupia. Kwa hiyo leo no doubt. Kipindi cha kwanza tu uwanja utakuwa umeinama hivi.
Mazembe wanashika vichwa namna hii.
Hapo lazima utafute wa kumpa lawama. Ujue mfumo huu wa gusa achia ni mfumo unaoendana kasi sana, unatumia speed ya light. Yaani kuna matukio mengine mpaka uwekewe slow motion ya video ndo unaona. Ukiangalia Ibrahim Bacca alipiga goli la mkono, waliomkaba wenyewe walikuwa hawajajua katumia kiungo gani, mpaka sisi tumekaa kwenye Azam TV inarudiwa mara 9 ndio watu wanaona sasa. Goli kama lile mara mwisho lilipigwa kule Argentina versus England kwenye 1936. Imekuja kutokea tena kutokana na huu mfumo, matukio yanaenda kwa haraka, na ndio maana mashabiki tumeanza mazoezi ili kuendana na huu mfumo, kwa sababu unaweza ukashangilia goli la pili kumbe huku limeshaingia la tatu, usipokuwa kasi kuendana na huu mfumo. Gusa achia, twende kwao.
Twende kwao. Na kwa namna ambavyo ukitazama ukijaribu kuchungulia site unaweka kiuwekezaji. Ukichungulia hivi yani hamna leo Mazembe ngapi?
Yaani leo kipindi cha kwanza tu tuna bao 3.
Ah bwana.
Ndio matakwa ya huu.
Hapo mimi nakukataa.
Matakwa ya huu mfumo, goli zinaingia bila kutarajia. Yaani wewe goli zikishaanza kuingia tu unashangaa tu la pili, la tatu. Wewe ukinyosha mkono hivi kwamba offside, kule chuma zinaingia.
Watu wale
Kasi. Yaani watu sasa hivi ni penetration pass, high pressing, counter pressing. Yaani no doubt mfumo huu unakuja kutoa ule ulimbukeni wa soka wa kukaa nao ule nao mpira wa shule ule wa sekondari. Yaani unapata mpira una dribble, unapiga chenga, mfumo huu hautaki. Yaani piga pasi moja, pasi moja.
naamua piga pasi, yani twende mbele.
Umuoni Kibwana sasa hivi akipata anaachia, akipata anafungua. Huyo Pacome sasa hivi kazaliwa upya. Dube kazaliwa upya. Hatari tupu leo saa 10 hapo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.